Ya matangazo ya pili ya askofu ambaye ataongoza msafara huu. Lakini gari ya tatu itakuwa ndiyo iliyobeba mwili wa mpendwa wetu mama yetu Mary Moses Mwamasangula. Na gari ya nne itakuwa ni Ice ambaye mbeba wafiwa wachache. Dereva wa gari ya matangazo, sogea tena mbele kwa hatua hizo hizo.
Sawa sawa na wewe.
Asante studio. Asante studio. Asante studio. Kwanza tuwape pole mliotangulia, lakini tuombe sasa.
Pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Asante studio. Asante studio. Safi kabisa. Tuombe sasa kwanza waweke mikeka. Subiri kwanza kidogo, tusishushe kwanza, ngoja tuweke mikeka. Tunaomba mkeka mwingine, usishushe kwanza, tunaomba kwanza mkeka mwingine.
Kepson atupe maombi ya ufunguzi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tumekusanyika tena saa hii katika safari ya mwisho ya ndugu yetu. Tunaomba mkono wako ukawe pamoja nasi kwa ibada hii fupi itakayofanyika mahali hapa, ukiendelea kutuganga na kutuponya na kutuonyesha neno lenye njia. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme, Roho Mtakatifu atamia shughuli yote sasa, na wote tuseme amen.
Basi tutaimba beti mbili ya liko lango moja wazi, na kila moja tunaomba tushiriki kuimba, kwa sababu huyu ni jenerali amelala hapa. Liko la Yesu Bwana wote waingie kwake, lango, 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 lango la mbinguni. Yesu ndiye, Yesu ndiye lango hili hata sasa liwa kwa wakubwa, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. O lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Ndugu zangu waombolezaji, kwa wakati huu tunakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia kwa ajili ya ile ibada ya mwisho. Lakini pia tungeliomba kama wale wenye mashada na nini na nini tupate utaratibu mapema, ili tukishamaliza basi kila jambo liende kwa wakati. Karibu sana.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Ni safari ya mwisho ambayo tunaenda kumsindikiza mama yetu askofu.
Katika hili jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kuamini, wote tuseme amen.
Basi niombe sasa tuweze tuwaalike vijana.
Tuweze kushusha mwili wa marehemu. Tutangulie mkeka hapo chini.
Mtazamaji wa MWANDANDILA TV popote pale ulipo, hakika tunakwambia MWANDANDILA TV, the Hopeever Changing World. Karibu sana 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 wakati huu hapa, pengine tumeshtuka namna ambavyo mazingira ambayo unayaona ni tofauti na habari kadhaa ambazo tumekuwa tukikuletea hapa. Tuko katika maombolezo ama kufanya maziko ya kumhifadhi mama yetu mpendwa wetu, mke wa Askofu Mwamasangula wa kanisa la Mizeituni Olival pale jijini Mbeya, maeneo ya Ilemi. Na hivi sasa shughuli inayofanyika ni kuweka kaburini mwili wa mama yetu, na nimebahatika kukutana na watu mbalimbali, na hapa huyu unayemuona mbele yako ni profesa wa chuo kikubwa kabisa, chuo cha CEBI. Ni profesa ambaye ukiona wachungaji mbalimbali wako kwa maaskofu basi wamepita kwake, yeye anawatengeneza katika theology, na nikabahatika kuweza kumwalika katika mazungumzo haya.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, ili nalo ni gumu, japo
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen. Karibu sana watazamaji wetu wa MWANDANDILA TV wanatamani kufahamu, mimi nilikutambulisha, lakini ni vizuri ukijitambulisha mwenyewe.
tumelipokea, lakini hata utabaki kuwa Mungu,
Asante sana. Ninaitwa Ernest Aaron Nguvila, ni profesa katika chuo cha Biblia CEBI kinachopatikana hapa mkoa wa Mbeya.
utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu
Naam. Profesa Nguvila, tunapokuwa na matukio kama haya ambayo yanajitokeza, mara kadhaa imekuwa kwa watu wengine ni vigumu kuweza kushiriki ama kutokutilia maanani.
Asante DJ. Niwaombe sasa watumishi wa Mungu tuliokusanyika mahali hapa kwa dakika chache hizi,
Pengine tuambie labda wanafanya hivyo kutokushiriki ni kiroho, Biblia inaeleza hivyo, au tamani tufungue kwa sehemu?
niwaombe vijana wazuri, kazi yenu ni njema, lakini tuombe kwa dakika chache hizi tuweze kusikilizana kwa maneno mafupi. Tumesikiliza kule kanisani ujumbe ambao tumesikia kwamba kupanda pia na kufanya nini na kuvuna.
Nafikiri hapo ni swala la ufahamu, lakini kuna mwingine anaweza kusema ni swala la jinsi mtu anavyotumia akili.
Tumejifunza kule kanisani, na ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kumsindikiza mama yetu.
Kwa hiyo kuna matumizi sahihi ya akili, lakini pia kuna matumizi yasiyo sahihi ya akili.
Lakini tunasema kwamba wote tulioko hapa, inawezekana hujapata neema ya kusikiliza ujumbe kule.
Sasa endapo mtu anakuwa na matumizi yasiyo sahihi ya akili, ni ngumu sana kushirikiana na watu wengine na ni ngumu sana kuweza kutofautisha hili jambo ni la mahali gani na hili jambo la mahali gani.
Sasa ni kuombe kwa dakika chache hizi tujifunze haya maneno machache. Mungu tu akusaidie na Mungu anisaidie, uniazime masikio yako. Jamani, haleluya. Nisome maneno machache haya.
Tunapozungumza masuala ya misiba na nini, hayo ni masuala ya kijamii ambayo hayana uhusiano wowote na masuala ya imani ya mtu.
Haya maneno tunayosoma ni kwa ajili yetu. Huyu mama hatusikii lolote, amelala. Tunasoma na tunakumbushana sisi ambao tuko hai.
Lakini pia kuna wakati ambapo unatakiwa usimame katika masuala ya imani.
Maneno yako katika kitabu hiki cha Mithali, Mithali ile sura ya 3 na mstari ule wa 5 na wa 6.
Kwa hiyo kwenye msiba ni muhimu sana kuhudhuria kwa sababu ni swala la kijamii, na sisi kama Wakristo ni sehemu ya jamii, Muislamu ni sehemu katika jamii.
Nisome haya maneno yakawe ndiyo msingi.
Kwa hiyo kujumuika pamoja ni muhimu.
Naongelea juu ya nini? Naongelea juu ya tumaini, na ndio ninachoenda kuongelea wakati huu,
Hapo ndipo tunapoleta tafsiri ya kitu kinachoitwa
Kwa umezungumza kwamba pia mbali ya mambo ya udini au dhehebu fulani, afe Mkristo afe Muislamu, au tumie lile andiko linalosema katika Mithali kwamba anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa mnyama pia.
juu ya tumaini. Maneno yako katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kifo cha mnyama tofauti na mwanadamu ni kwamba mwanadamu amepewa ufahamu na utashi, lakini mnyama ni mtu ambaye pengine sasa katika hilo, kama ukisema hivyo, kuna baadhi ya watu imekuwa ni vigumu kwa sababu ya kuokoka, kudai ya kwamba haiwezekani, hawezi akashiriki hata na Waislamu kwa sababu ameokoka.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Naomba nirudie kidogo. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, anasema naye atayanyosha mapito yako.
Labda ukishapata neema ya kuokoka inakutenga katika baadhi ya mambo.
Sasa kuna imani tunazoita misimamo mikali.
Nimesema naongelea maneno haya juu ya tumaini.
Ni vizuri kuwa na misimamo mikali, lakini lazima ukumbuke kwamba tuko hapa duniani na kuna mambo ambayo usipoyafanya hapa duniani, katika ulimwengu ujao hakuna nafasi ya kufanya.
Tunapoongelea juu ya tumaini, tumaini maana yake nini? Tunaposema tumaini ni tegemeo. Kitu gani ambacho unategemea? Baada ya hapa unategemea nini? Sasa naongelea juu ya tumaini, kwa mnategemea nini?
Kushiriki misiba, kushiriki shughuli za kijamii ni hapa duniani.
Tupo, tumezaliwa, tumeumbwa kama wanadamu, tumevaa mwili.
Huko tuendako ambako hamna mtu aliyefika, tunaambiwa kabisa hakuna nafasi kama hiyo.
Baada ya maisha haya unachotegemea ni nini? Hapa Biblia inatuambia hivi, mtegemee, mtumaini Bwana kwa akili zako.
Na hayo ndio maisha, kushirikiana na nini. Labda ni jaribu kuchangia, kuna tafsiri tofauti za kifo.
Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako.
Ukienda kwa wanasayansi wana tafsiri yao ya kifo, lakini ukija kwenye theolojia ya Kikristo kuna tafsiri nyingine ya kifo.
Kwa nini anasema umtumaini Bwana?
Pia ukienda kwenye theolojia nyingine au kwenye ufahamu mwingine bado kuna tafsiri tofauti.
Kwa sababu kwanza ukijua maisha yako, maisha yangu yako mikononi mwa Mungu.
Lakini kwa theolojia ambayo mimi naelewa ya Kikristo ni kwamba unaposema mtu amefariki ni kwamba huu mwili wa nyama na damu unatengana na roho, basi ni hicho tu.
Yeye ndiye anayejua siku za kuondoka kwako na siku za kuishi kwako. Kwa hiyo kila kitu ambacho kiko hapa duniani ni mali ya Mungu. Maisha yetu ni mali ya Mungu.
Kwa tunaposhiriki tunashiriki kuzika ule mwili, lakini Bado kuna maisha baada ya maisha.
Ndio maana anasema umtegemee Bwana Umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako, wala huna ujanja wowote wa kusema mimi nimekuwa mzima kwa sababu ya akili zangu.
Asante, tunakushukuru kabisa. Pengine kwa mtazamaji wetu anatamani kufahamu pia, labda wewe kama Profesa huyu Mwamasangula unamfahamu kwa jinsi gani na hata baada ya kuondokewa na mke wake?
No, yupo aliyekuwezesha kwamba uione siku ya leo. Yupo aliyekuwezesha uwe na mafanikio ulionayo.
Ndugu yangu Profesa Mwamasangula, Askofu Mwamasangula, tumeweza kukutana katika maeneo yafuatayo.
Yupo aliyekuwezesha unapumua hivi hivi siku ya leo. Tuko hapa, kuna wengine wako kule rufaa, wako mkoani, lakini Bwana amekupa uzima.
Kwanza kwenye baraza la makanisa Katoliki, kwa sababu yeye ni mwanachama na mimi pia ni mwanachama.
Kwa nini amekupa uzima?
Sehemu ya pili ameweza kuniletea wanafunzi wawili kwenye chuo chake.
Hujajiuliza bado. Jua ya kwamba yuko aliyekupendelea siku ya leo uwe mzima.
Sehemu ya tatu kuna ndugu mmoja ambaye tuunganisha pamoja kwenye mambo ya injili.
Ndio maana anasema usitegemee akili zako, iwe biashara mtegemee Mungu, iwe maisha mtegemee Mungu, iwe watoto mtegemee Mungu.
Kwa ni mtu wa karibu na pia tumefanya kazi
Si kitu gani?
Msiba huu binafsi yako umekugusa vipi na unaelezeaje?
Mwangalie Mungu kwamba ndiye anayekuwezesha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wala hatuna ujanja wa kujisifu kwamba nimekwepo hapa, maisha haya nilionayo ni kwa sababu ya akili zangu.
Kuondokewa na mtu ni tofauti na kuondokewa na jirani. Na pengo la kuondokewa na jirani haliwezi kufananishwa na pengo la kuondokewa na mtu.
Mungu ndiye anayetuwezesha kwa kila kitu. Anasema maana huyu ndiye atakayeyanyosha mapito yako, ndiye atakayenyosha njia zako pale unapompekea Mungu wako tumaini ya kwamba mimi naenda kulala namtegemea Mungu, katika kazi zangu, biashara zangu namtegemea Mungu.
Kusema ule ukweli ni kwamba ni pito ambalo ni zito, ni pito ambalo ni zito. Ukiliona kwa nje unaona ni kama hali ya kawaida, lakini ni zito, ni zito. Kwa sababu jinsi alivyoguswa naelewa maumivu yanayoyapitia, kwa sababu pia nimepita huko.
Wengine wanategemea nini? Waganga sijui na nini. Mtegemee Mungu, yeye ndiye awe kimbilio, awe msaada wako.
Kwa hiyo nafahamu uhalisia kabisa.
Naam. Pengine mwisho kabisa, kama kanisa, jamii ijifunze nini katika hili tukiwa mwisho kabisa?
Niko hapa namtumaini Mungu. Tunasifu kwa sababu Bwana ametupa pumzi ya kupumua. Jamani, haleluya! Yesu ndiye aliyetupa pumzi ya nini? Ya kupumua. Ndio maana anasema umtegemee yeye anayejua hata ya kesho yako.
Kanisa nikimaanisha waumini wa Kikristo wajitahidi kutofautisha mambo.
Mimi sijui ya kesho, lakini Mungu anajua ya kesho yangu, hata ya baadaye anajua.
Balozi akikwambia toa mchango, ujue ule ni mchango wa balozi.
Tuko hapa tumekusanyika, hatujui yanayotendeka nyumbani kwetu, hujajua. Na ndio maana hata pale kanisani wanasema mmoja ameibiwa.
Lakini kanisa likikwambia toa mchango, toa mchango kanisani.
Ni kwa sababu gani?
Yesu aliweka wazi, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe.
Hatukujua. Lakini tungelijua tungelinda. Kwa kuwa hatukujua, ndio maana tumeibiwa.
Na bado kwenye Biblia inazungumza mambo ya ulimwengu wa nyama na damu, lakini bado inazungumza mambo ya roho.
Sasa tumtegemee Mungu ambaye ndiye yeye anayejua kila kitu.
Kwa ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo yote ni muhimu kwa mtu.
Hakuna ujanja hata katika elimu, mtegemee Mungu. Katika kazi zako mtegemee Mungu.
Profesa Nguvila, nikushukuru sana, asante sana.
Yeye ndiye awe tumaini lako siku zote za maisha yako.
Mtazamaji wetu, tunahitimisha hivyo kwa sehemu tu.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tunapomtegemea na kumkumbuka Mungu, yeye ndiye anayenyosha nini?
Umesikia ameeleza kwa upana sana kuhusu swala zima la theology, lakini pia utu na mambo ya kijamii katika kushiriki, haswa yanapotokea masaibu kama haya, aidha mtu kuondokewa, yamkini pia mbali ya kuondokewa tu, inawezekana jirani yako amekumbwa na changamoto, haupo naye, imani sawa, lakini usiache kushiriki kwa sababu hufanyi kwa ajili ya huyo mwanadamu, bali unaweka hazina mbinguni.
Njia zetu. Na kama ananyosha njia zetu, huyu mama hakujua leo anaondoka, wala mume hakujua kwamba ataondoka. Hakujua haya ambayo yamefichwa machoni petu, yamefichwa wapendwa. Leo tunalia, tunamsindikiza Mary mama Mary mwa Mama Sangula, tunamsindikiza. Kesho hatujui tunamsindikiza nani, hatujui ya baadaye tunamsindikiza nani.
Maana Paulo anasema hatuna mji udumuo hapa. Na kwa nafasi hiyo nikwambie ni nukta, jina langu naitwa Hwae-n Mwandandila, mwana diplomasia pia na wakala niita Apostle Hwae-n.
Tuko hapa ni ishara ya kusema kwamba kumbe ukiangalia pua yako yote, sisi zote hapa imeangalia chini, ishara ya kusema na wewe utaondoka.
Endelea kuangalia Mwandandila TV wakati wote, subscribe, like na comment.
Lakini utaondokaje?
Hakika Mwandandila TV, hope ever changing world.
Tengeneza maisha yako kabla hujaondoka duniani, kwa sababu baada ya maisha haya.
Enjoy today.